Tushukuru sana jaji kiongozi, lakini inshallah kutokana na muda watu wote ambao wamesoma hapa, nia na madhumuni ilikuwa kuwapa zawadi zao hapa hapa, hata hizo zawadi ambazo zimeandaliwa kwa ajili yao, kwa maana ya mshindi wa tatu, mshindi wa nne na wa tano, lakini kutokana na muda watakabidhiwa zawadi zao katika taratibu ambazo zimepangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, yamezungumzwa mengi kuhusu waandaaji hawa wa mashindano ya Qur'ani. Taasisi ya Al-Hikma imeona ni vizuri kutoa tuzo kwa waandaaji wa mashindano mengine ya Qur'ani. Hivyo niombe ama nimuombe hakimu mfawidhi wa Temeke Bi Aziza Hassan naye aweze kujiongea hapa kwa ajili ya kuweza kuja kumkabidhi tuzo msimamizi mkuu na mratibu mkuu wa mashindano yanayoandaliwa na mwanamama pekee barani Afrika, Bi Aisha Sururu. Tuzo ya muandaaji wa mashindano ya Qur'ani tukufu. Bi Aisha Sururu na umri wake ambao ametutajia Sheikh Nuruddin Kishki zaidi ya miaka 80, lakini amekuwa akipambana miaka yote, mwaka huu ikiwa ni mwaka wa 20 mfululizo anaandaa mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'ani. Wanaume wanapewa zawadi zao na wanawake zawadi zao. Daiman uso wake unamuona una bashasha Bi Aisha Sururu. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Na tuzo hiyo anachukua kwa kutambua mchango wake kwa kuhudumia kitabu cha Allah na si kingine ni Quran. Waislam takbir.
Allahu Akbar. Nikushukuru sana hakimu mfawidhi wa Temeke na nikushukuru sana Bi Aisha Sururu. Nimuombe sasa Rais wa Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal nawe uweze kuja huku ukiwa unaambatana na Sheikh Nuruddin Kishki, kwa pamoja muweze kuja huku kuweza kukabidhi tuzo kwa mwandaaji wa mashindano ya dunia ama tuzo ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'an, Sheikh Uthman Ali Kaporo. Falyatafadhal mashkuran, uweze kuja kukabidhiwa tuzo hii ambayo imeandaliwa. Takbir. Takbir. Sheikh Kaporo anafanya kazi kubwa sana katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujawahi kuwaona Wachina wakiwa wanasoma Qur'ani live, Warusi na mataifa mengine, sijui Tajikistan, Waturuki, lakini kupitia kazi ambayo anaifanya Sheikh Uthman Ali Kaporo, kila mwaka tumekuwa tukiyashuhudia haya yakiweza kufanyika. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa ya Qur'ani katika nchi yetu, kwa maana ya bara pamoja na visiwani. Nikushukuruni sana Sheikh Abdul Qadir pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki, nikuombeni mchukue nafasi zenu katika kukaa pale, lakini Sheikh Uthman Ali Kaporo nikuombe kwa niaba ya waandaaji wa mashindano haya, kwa maana ya taasisi hizi mbili ambazo zimepewa tuzo. Ziko taasisi nyingi zinafanya mashindano haya, ziko taasisi nyingi ambazo zinaandaa haya mashindano, lakini Al-Hikma Foundation kupitia uzinduzi huu wa mashindano haya ya miaka 22 ya kuhifadhi Qur'ani ya Afrika imeona kwa mwaka huu, kwa kipindi hiki, ianze kutoa tuzo kwa taasisi ya Aisha Sururu Foundation na taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tanzania. Nikuombe Sheikh Nuruddin Kishki, ukiwa wewe ni mwenyekiti mwenzao, muandaaji mwenzao katika mashindano haya ya Qur'ani, uweze kumkaribisha Sheikh Uthman Ali Kaporo aweze kusema chochote baada Ya kupewa tuzo hii na kwa niaba ya taasisi nyingine ya Aisha Sururu Foundation. Sheikh Nuruddin Kishki, falyatafadhal mashkuran.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi niliyopewa ni kumnyanyua mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, kaka yetu Sheikh Uthman Ali Kaporo, ambaye mwaka huu amefikisha miaka 30 katika kuihudumia na kuitumikia Qur'ani tukufu, ili aje atoe salamu kwa niaba yake na kwa niaba ya mama yetu Bi Aisha Sururu kwa kufikisha naye miaka 20. Lakini kabla sijamnyanyua kaka yangu Sheikh Uthman Ali Kaporo, kwa maksudi kabisa, wakati nazungumza mwanzoni niliacha kusema hili ili nije niseme katika wakati mwingine. Kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kwa niaba ya Sharif Abdul Qadir, tunakuomba mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ya Zanzibar, utufikishie salamu zetu kwa mama yetu Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa mwaka mmoja, ambapo tayari masiku haya Tanzania inasherekea na kumshukuru Mungu kwa mwaka mmoja tangia aingie madarakani. Utufikishie salamu kuwa taasisi Al-Hikma Foundation tuko pamoja naye, tunamtakia kila la kheri, tunamwombea dua njema na daima tutamkumbuka katika dua zetu. Wito wetu kwa Watanzania wamwamini Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Jemedali wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Watanzania na walimwengu tunakubali ya kuwa alikuwa simba. Simba yule alimwamini, alimkubali, alimpenda, na ndio maana akamchagua mara mbili mfululizo, awamu ya kwanza na awamu ya pili, kuwa msaidizi wake. Sasa ikiwa kidume Magufuli hayati kamwamini, akaona huyu ndo anaweza kuwa sambamba nami, kwa nini wengine tuwe na mashaka na mama? Hizi ni salamu kwa Watanzania wote. Pia utufikishie salamu zetu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri sana anayoifanya kwa kuunganisha Wazanzibari, kuleta umoja, usawa, haki, uadilifu. Zanzibar sasa iko shwari, Wazanzibari wapo kitu kimoja, wana mapenzi makubwa kwa serikali yao. Haya yote ameweza kuyafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi akisaidiana na makamu wake wa kwanza pamoja na wewe makamu wake wa pili. Baada ya kusema hayo, kaka yangu Sheikh Uthman Ali Kaporo, falyatafadhal mashkuran maajura, atupe salamu kwa niaba yake na kwa niaba ya mama yetu Aisha Sururu Foundation.